Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh,
O. Kwa sasa hivi umerudi, utakuwa na utulivu nyumbani, si ndio?
nitakuwa na utulivu.
Kitu gani umekipata kwa muda wa wiki moja sasa?
Kwa kuna sehemu hapa ilikuwa inaniuma hata kwenye kumeza ilikuwa inanipa shida, lakini kuanzia juzi ile, yaani yale maumivu nasikia kwa mbali sana, sio kwamba mwanzo.
Mm. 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 Sio kama mwanzo. Mm. Kwa kilichokuwa kinakukera ni hicho tu au kulikuwa kuna kingine?
Hicho ndio kwa kinanikera, alafu na hapa kuna sehemu moja inauma hapa kama kidonda
Ina mguu wa kulia au kushoto?
huu wa kushoto.
Wa kushoto. Ni kitu gani?
Sijui hospitali imeenda, wamenicheki, wanaambia sina shida.
Mm. Wanakwambia huna shida.
Yaani huu hapa, yaani kama kidonda.
Mm. Na kimeanza lini hicho?
Kina muda karibu sijui miezi 3 sasa.
Mm. Miezi 3.
Imekuja mistari miwili.
Mbona una hofu? Mm. Na ndio wiki ya kwanza. Lakini kwa wiki moja kupata mstari wa namna hii ni hatua kubwa. Grupu lako sema damu ni grupu gani?
Oh.
Oh, ni haki maana oh anapona haraka sana. Mm. Maana iko wiki kabisa.
Yaani haina nguvu.
Ni kama vile ndo unaanza maambukizi yanaanza. Mm. Hii mtu mwingine anaweza kaipata kwa miezi 3 au miwili kufikia hapo alipofika wewe. Lakini kwa wiki kufika hapo maana yake majibu ni mazuri sana.
Kwa hiyo unanishaurije?
Na tumia dawa kwa sababu ndio wiki ya kwanza. Sikushauri chochote mpaka wiki ya pili. Alhamisi kama leo, lakini usiruki dawa.
Siruki tena, sasa hivi nina utulivu.
Usiruki dawa. Wiki ya pili sasa ndio tunaweza kushauri nini cha kufanya. Siku 7 za kwanza tumeziona, za siku 7 za pili tuone nini cha kufanya.
Alafu dokta, ile dawa nyingine ile kama viungo chungu,
Weka asali.
naweka asali. Inawasha.
Weka asali. Lakini utaizoea.
Kwa natakiwa ninywe kila siku.
Kila siku.
Sawa sawa.
Itakusaidia sana. Utaona tu mabadiliko makubwa katika mwili wako.
Okay.
Alafu na ile nyingine ya kuoga kwenye uji ndio ile nakunywa robo kikombe.
Kikombe kimekamilika.
Si kikombe kile cha chai tuseme au kinazidi.
Cha chai cha namna gani? Weka vikombe vikubwa.
Kwa sababu pale nimesoma kuwa unachukua kijiko kikubwa cha chakula unaweka kwenye robo kikombe cha uji. Yaani robo ina maana ni robo lita.
Dawa ipi hiyo?
Au ile ya chupa ile yenye box la blue.
Imeandikwa 4A9.
Eh,
Kikombe tu cha wastani kikubwa kile kama magi, unaweka mfuniko ule wa dawa, sio mbaya, unakoroga ichanganyike vizuri, alafu unakunywa saa 2 asubuhi.
eh, eh. Kwa hiyo nisiweke kijiko,
Weka mfuniko.
niweke mfuniko.
Unakunywa saa 2 asubuhi na saa 2 usiku.
Sawa sawa. Kwa hiyo kinachoendelea.
Kinachoendelea, subiri dakika kama 5 hivi upige picha.
Mm. Nipige picha tena dokta.
Toka lini tukampiga picha mtu? Upige picha kipimo.
Ah. Ah.
Sasa picha tunaiuza au tunaipeleka? Sikuchanganyikiwa huko. Picha mtu si tuna shida nayo gani? Tuna shida ya picha mtu. Yaani unapiga picha kipimo ili tutofautishe kipimo cha kwanza na cha pili.
Mm. Okay.
Kwanza na cha pili. Nakwambia subiri tupige picha ya kipimo.
Sasa wale hospitali kwa nini walinidanganya mpaka siku narudi ndo wananipa majibu? Kwa nini?
Sasa hapo mimi nitakuwa sina jibu dadangu.
Wanakosea sana.
Lakini mimi nafikiri sijui, kwa sababu 90% watu naonana nao mimi wanalalamikia hospitali.
Mm, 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 mm.
Sijaona hata mmoja anasema bwana.
Kwa sababu nikaambia nimwambie mume wangu akanikatalia. Akaniambia hapana, wewe kaanze dawa tu. Na sasa naanzaje dawa bila kumwambia mwenzangu?
Nafikiri kuna bahati mbaya ya kukutana na watu ambao
Mm.
labda wamechoka na kazi nyingi kwa binadamu, na maana huwezi kujua tatizo nini.
Mhm.
So kila unakutana naye hospitali analalamika. Analalamika, sasa sijui changamoto ni nini.
Kwa hiyo ina maana naendelea vizuri dokta. Mm. Itabidi na mume wangu naye akija aje apime.
Yuko safari.
Mm, yuko safari. Na siwezi kumwambia kule aliko nitamshtua. Ngoja mpaka afike nyumbani nimwambie. Na bado natafakari, bado natafakari.
Kwani
Mimi nawaza hii kitu imetokea wapi? Bado sipati, yani sipati, yani bado natafakari.
kwa nini usitafakari namna ya kulimaliza?
Pia natafakari namna ya kulimaliza.
Hicho kitu kimeshatokea, kimetokea tu. Kwa hiyo ukianza umetafuta wapi wapi, utaumiza kichwa bure tu. Maanake alikupa, utaenda kumwambia nini sasa? Utaenda kumwambia bwana wewe ndio umeniambukiza?
Naka hata siwezi kumwambia.
Haisaidii. Maanake hata ukimwambia ni kichekesho tu.
Wala.